Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Makamu wa pili Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameshiriki matembezi maalum yaliyoandaliwa na Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, ambapo kwenye maongezi yake makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amezungumzia umuhimu wa kuendeleza matembezi hayo yenye lengo la kuhamasisha utoaji risiti na upokeaji risiti.
Nitumie nafasi hii kuagiza ZRB na mamlaka nyingine zote tuliokuja leo. Wiki ijayo penye uhai tuangalie in between sijui tarehe 1 au tarehe 2 Jumamosi inayokuja, kama hakutakuwa na dharura, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hili liwe organized tena, tufanye sasa, tupite kule mjini. Hili tumesema ni zoezi endelevu. Hili ni zoezi endelevu. Sasa kama Jumamosi kutakuwa kuna ratiba nyingine, Jumapili sisi tutatembea. Sawa eh? Mazoezi tunafanya kila siku. Tena tutafanya eneo dogo tu, msiogope. Hata Mheshimiwa Riziki mwambieni pia awepo. Tutawalk, tutaangalia mazingira, tupite kule mjini, tuhamasishe ulipaji kodi. Na hii baadaye, Mheshimiwa Waziri, tukimaliza hapa tutaenda kwenye mikoa mingine. Waheshimiwa wakuu wa mikoa mko hapa, hamasisheni kwenye mikoa yenu risiti za kielektroniki, tukatae risiti ya mkono. Tukifanya hivyo Zanzibar nzima tutaweza kufanya hivyo. Na tukimaliza hapa, Mheshimiwa Waziri, tukahamie Pemba, tuhamasishe Zanzibar nzima wapate taaluma hii. Hili jambo lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Nchi za wenzetu tunapokwenda kila kitu risiti, lakini hatulalamiki tukienda kule. Unalalamika hapa Zanzibar. Sasa jamani, hivi vitu vya ajabu sana. Ukienda kule unatii, lakini ukija huku inakuwa balaa. Sasa hapa kuhamasisha risiti ni jambo la lazima. Nimesikia baadhi ya wanasiasa wanapiga kelele kule, wanasema hata viduka vya vichochoroni bwana, kodi inaongezeka. Kamishna ametoa maelezo mazuri sana hapa, na mimi nawaomba wale ambao hawajaelewa basi warudi kwenye mamlaka hizi, wataelekezwa nini faida ya risiti hizi, na hakuna hasara ambayo unaipata kwa kutoa risiti ya kielektroniki.
Kwa hiyo na jana nimefanya matembezi asubuhi alfajiri kweli kweli, nimeona kuna Vespa ya SMZ, ni mfanyakazi wa umma ametia mafuta halafu ameondoka. Mimi nilikuwa nikisubiri risiti amenipita ameondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, naomba sasa katika enforcement yetu tutakayofanya uturuhusu tuwachukulie hatua hata wafanyakazi wa umma ambao wao ndio vinara wa kutokudai risiti. Kwa sababu mwisho wa siku sisi wafanyakazi wa umma ndio tunaolipwa mishahara kwa ajili ya kazi zetu. Kwa hiyo hilo vile vile sio tu uende kwa wafanya biashara huko nje, lakini nadhani hii enforcement ianzie kwa sisi. Na hilo nimelishuhudia Unguja, nimelishuhudia Pemba. Wafanyakazi wa umma kabisa wao hawashughuliki, wanaona huu wito sio wa kwao.
Hizi mashine haziongezi kodi. Hizi mashine, maana kuna wasiwasi mkubwa kwamba ukitumia mashine unalipa kodi kubwa. Ukitumia mashine unalipa kodi sahihi. Kwa wale wachache sana ambao walikuwa hawalipi kodi sahihi, wanaogopa kutumia mashine kwa sababu watalipa kodi sahihi. Sasa kwa Zanzibar kulipa kodi sahihi sio dhambi, ni takwa la kisheria. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wasiogope kutumia mashine, wala haziongezi kodi. Lakini la pili, hizi mashine kwa gharama ya serikali zinahifadhi kumbukumbu za kila siku za wafanyabiashara.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Ripota wa AyoTV Zanzibar, naitwa Said Tizere.